Dola 18 passport picture. Weka kwa mashilingi ya Kenya uone pesa ngapi. Okay, c'est bon? C'est bon. Oui. As you can see guys, mambo huku sio rahisi, vitu ziko bei mbaya. Picha peke yake tu ya mtoto, passport picture ya document, tunalipa hizo dola 18 na vipande kadhaa. Nakwambia sio rahisi. Kumbe hata wapiga picha wanaweza kupata kazi huku wakija huku kama.
Leza TV, sahani ya jamii.
Then my good people, people of Leza TV, leo ni siku nyingine tena kama kawaida. Chance, say something.
Yeah?
Where are you right now?
How? You're at the river.
Which river? Do you know the name of this river?
No?
Do you know the name of the river?
No.
The river is River Maurice.
Maurice.
Maurice River. Or in French they say Fleuve Maurice.
Fleuve Maurice.
Say Fleuve Maurice. Look at the camera then say Fleuve.
Fleuve Maurice. Maurice.
Now you have started learning some French. Like, give me two word, that two French word that you know.
Okay. Fleuve Maurice and Alamesa
Uh-huh. À la maison. À la maison means at home.
House.
Not house, at home, à la maison. Okay guys, kama kawaida, si tunakujaga kuanzia video yetu hapa karibu na hii maji hapa. Leo boti, sio boti, meli nyingine kubwa tena iko hapa. Lakini hiyo sio nia na mazumuni yetu ya kuja hapa. Leo nimesema nimchukue msichana wangu huyu hapa. Let's go now.
Okay.
Yeah, huyu hapa anaitwa, huyu ni YouTuber mkubwa sana, ako na channel yake. Channel yako ya YouTube inaitwaje?
Leza Kids.
Leza Kid. Yeah, huyu ni upcoming YouTuber, very soon atakuwa YouTuber mkubwa sana, anaitwa Chance na channel yake ni jinsi alivyosema inaitwa Leza Kid. Please guys, go and subscribe to Leza Kid. Kama uko na mtoto nyumbani, ungependa watoto wako wa have fun, wafurahie kuona wenzao wakicheza, wajifunze pia vitu mbili tatu, basi waambie waende wa subscribe kwa Leza Kid, which is my girls YouTube channel. I said girls because I have two of them. I have two princesses, which is Princess Plame and Princess Chance. Trois-Rivières, Quebec. Leo tuko huku tunatembea tukiangalia angalia, au video inacheza sana. Tunatembea tukiangalia Trois-Rivières, Quebec huku nikiwa na huyu YouTuber. Yeah. Namfunza mtoto aje kuwa kama baba yake, awe anapana madini kwa watu wengine ambao wangetaka kujua mengi zaidi, wajifunze kutoka kwake. Jambo, mko salama?
Unaenda unaangalia nini?
Jambo jambo, uko salama? Ehe. So unaona bwana, shakutana na mtu huyu tunamjua, anaongea Kiswahili na sisi tunaongea Kiswahili, kwa hivyo tunajuana. Tunaona kama watu wako wengi huku, na wewe unaweza pata fursa ya kuja huku. Huyo mwenye nilikuwa naongelesha ni mama fulani, nadhani ni raia wa Burundi, kutokana na accent ya Kiswahili chake anakuwa wa Burundi, lakini anaishi huku Canada.
Daddy, wait for me faster.
Oya, maliza kufunga viatu, funga faster fast. So ndio hivyo, cha mtoto amalize kufunga viatu tuendelee. Umemaliza? Now you are okay.
Because Ikwanga long.
So hii town yote iko na hizi vitu za kulipia, hizi za parking. Hapa unalipa, hii magari yote imepark.
Itakuwa inalipa parking. Yeah. Kwa nawazungusha sana town. Unajua town ndio kila kitu kinaanziaga, afu tukishatoka town tutaelekea maeneo mengine sasa ya maestate. Tunashinda tunapiga miseli. Hii gari niliona kwa mbali ni gari mzuri sana, sijui inaitwa aje. Oh, kijana mmoja mbembe fulani hivi wa Marekani anakuwaga na hii gari, ni TikToker, sijui ni content creator, anakuwaga na hii gari, nashindanga anasumbua sana nayo kwa mitandao ya ni exactly ndio hii kabisa ya huyo kijana mbembe, ka kijana kidogo hivi, nasahau jina yake, nitakumbuka jina yake afu nitawaambia. Yeah. Anyway, tulisema leo tupige misele maeneo ya town. Leo kajoto, baridi hakuna mingi sana, baridi ni chache kabisa. Tuko degree 6 leo, tuko ku degree 6 Celsius. Yaani kwa kifupi leo hakuna cha ile tunasema hakuna minus. Leo hatuko mwekelke degree me, leo tuko degree 6, yani 6 degrees za temperature ama temperature. Yeah. Kwa hivyo ndio vile wadau, nitawaambia kwenye niko naenda kwenye hii video tukikaribia kufika. Nimewaambia kama nimeamua kufanya video leo na mtoto wangu, niko naye hapa Shanste. Shanste, so far umeona Canada iko aje?
Yeah? Good.
Iko good.
Yes.
Unaweza taka kurudi Kenya?
No?
Eh?
No, because my grandma is coming soon and I can't leave her coming here by herself and canceling her flight, and I want to come back.
You are Oh. Say it well so that people can hear you well. You say you don't want to come, you don't want to go back to Kenya because?
My grandma is going to come soon and I don't want her to cancel the flight, and I know and I want to come back here.
Okay. That is why. Okay, she said that anasema hawezi taka kurudi kule kwa sababu mtu muhimu pekee anaweza kumfanya arudi Afrika ni bibi yake ama tate yake ama grandmère ama grandma wake. Lakini anasema ya kuwa anaomba Mungu sana grandma wake naye akuje very soon, so hakuna haja ya yeye kurudi Afrika. Hiyo ndio sababu eh?
Yes.
Lakini unapenda Canada?
Yes, because there's snow.
Nini umependa sana huko Canada so far?
The snow, and that I have to put on, and I have to stay home and play with my sister, and I have to go to school soon.
Oh, you will go to school soon.
Yeah.
Yeye anasema amependa snow, anapenda pia kwa sababu ataenda kwa masomo hivi karibuni kwenda kusoma. Hata huku pia kuna ombaomba, nimepita ombaomba mmoja hapo, siwezi taka kugeuza kamera nimuonyeshe kwa sababu ya privacy yake, lakini hata Ulaya kuna maombaomba kweli. Basi kila kitu, nchi zote ni sawa tu. Hii barabara ndio tunatakiwa kwenda nayo, hii inayoteremka chini. Hatutaenda huku, hatuendi huku. Hatuendi huku, tunaenda hii side nyingine ya chini huku. Huku ndio tunaenda. Hizi zote ni kama zinakuwaga serikali hizi. Mabendera tu inapepea juu, Quebec na Canada. Yaani hizo bendera haziwezi kuachana. Yaani wanaheshimu province zao. Sijui kama state pia za US zinakuwaga na mabendera kama huku.
Daddy?
Lakini pamoja na province zote, Shasteri, ngoja. Sijaona province yenye ama province yenye najipenda sana mu province zote za Canada kama hii province ya Quebec.
Quebec wanajipenda sana sana sana. Sijui ni kwa nini. Ulikuwa unasema aje?
I was saying that in America there are little places that flags are like the president place, some malls, and the police station. Those three places.
Okay, sawa. Sielewi yake lakini ni sawa tu. Kama mwe mmemwelewa ni sawa. Hii video nimesema nifanye tu faster faster leo. Niwaambie kama tayari hata niko na group ya WhatsApp. Kuna group ya WhatsApp yenyewe nimefungua juu ya kupatiana maedukasio, yaani kufundishana education kuhusu njia rahisi za kuweza kufanya ili mtu aweze kupata visa haraka. Na kuna vitu vingine naweza kuwaambia, kuwaonyesha jinsi ya kufanya kwa YouTube, lakini kuna zingine labda naweza kuwatumia voice note kwa hiyo group ya WhatsApp, ama nikipata link muhimu zenye zinaweza wasaidia na watumia tu hazo pale direct kwa WhatsApp group. Kwa hivyo nitaweka hiyo link ya WhatsApp group ya Leza TV kwa description ama kwa description ya hii video. Kwa hivyo unaweza klike pale ukagusa hiyo WhatsApp page. Ukagusa hiyo WhatsApp link, itakupeleka moja kwa moja kwa group yetu ya WhatsApp. Hakikisha umesubscribe hapo. Alafu kitu kingine pia, not subscribe, hakikisha umejiunga na group. Kwa subscribe ni kwa YouTube. Nimechanganyikiwa. Nilikuwa navuka barabara. Nasema kuna WhatsApp group ambayo nimefungua, link itakuwa kwa description ya hii video. So ukiwatch hii video hakikisha pia unagusa link ya hiyo WhatsApp group hapa kwa description ili uweze kujiunga na hiyo group yetu ya WhatsApp. Maana hapo ndio tutakuwa tunaweka vitu zetu muhimu. Na leo kama nilivyosema pia tutakuwa live samedi Saturday saa 3 usiku Kenya na Tanzania, saa 2 usiku Kongo, Rwanda na Burundi na South Africa. Kwa hivyo watu wangu wa nguvu wenyewe mnatufuatilia, mjikaze sana mtufuatilie. Anyway, mahali kwenye tunakuja ni hapa hivi, mahali ambapo wanaandika Jean Coutu. Yeah, acha hii gari ipite kwanza ndo tu cross barabara. Tunakuja hapa Jean Coutu. Yeah, hii Jean Coutu ni kama kamini supermarket, kaduka kadogo humu, lakini humo ndani kuna photo studio. Nakuja kupiga picha ya msichana wangu. Chancellor anahitaji passport picture ya kufanyiwa, ya kutengenezewa document na inaitwa ya PR, yani permanent resident card. Hata watoto pia wanapata hizo makaratasi. Mimi nishapiga picha na wengine wote. Sasa ya Chancellor walikuwa wanasema wanaweza kutumia ile ambayo tulikuwa tunaitumia kule Kenya, ama yenye ilitoka Kenya na visa yetu na passport yetu imetoka nazo Kenya, lakini kwa bahati mbaya wamekuja kugundua kwamba picha zote ambazo tulizipiga Kenya hazitaweza kutusaidia huko, so wametuagiza tupige picha zingine. Kwa hivyo tushapiga sisi wengine wote, alikuwa anabaki Chancellor, msichana wangu huyu mmoja ndio nimemleta huku pia naye aweze kupiga picha hapa kwa Jean Coutu. Na ndio maana naongea nikiwa hapa juu sitakiwi kuingia na kamera ndani. Wacha apige picha, akishamaliza tutaendelea na stori zetu. Alafu nitawaambia wametulipisha pesa ngapi kwa picha moja peke yake ya passport. Thank you so much. I want just to do a video when you are going. Yeah, kama kawaida tumeshalipa pesa hapa. Go there, go and sit there. Tushalipa pesa hapa.
J'arrive, monsieur, je fais juste une photo.
Haraka haraka. Yeah, kama unavyoona tumeshalipa tayari karibuni dola 18. Stay.
Vas-y, je vais faire la chaise.
Okay, panda sasa. Tan.
Vas-y, comme toi. Parfait. Assis. Parfait.
Oui.
Ok, viens comme ça. Ok.
Ndio anapigwa.
Tourne pas. Essaye de mettre tes cheveux derrière ton oreille si tu peux. Ouais, juste viens derrière.
Rudisha hizo nyuma ya.
Voilà, ok.
Ah, sit well, turn like this, look at her. Face her directly. Sawa.
Ok. T'es prête? Tu souris pas et on y va. 1, 2, 3.
Don't smile.
Ok.
Dola 18.
Une dernière.
Passport picture. Weka kwa mashilingi ya Kenya uone pesa ngapi. Okay, c'est bon?
C'est bon.
Oui. It's okay now. Yeah. As you can see guys, mambo huku sio rahisi, vitu ziko bei mbaya. Picha peke yake tu ya mtoto, passport picture ya document, unalipa hizo dola 18 na vipande kadhaa. Nakwambia sio rahisi. Kumbe hata wapiga picha wanaweza kupata kazi huku wakija huku, kama nilivyokuwa nakwambia, hii ni mini supermarket. Akiwa anamalizia kule, acha nitembee tembee tu nikuonyeshe tu vitu tuko huku ndani. Kuna tu vitu tudogo tudogo tu, tu snacks.
Money
Yeah. Sio vitu vingi sana. Sio supermarket ya such.
and the cereal.
Yeah. Sio supermarket ya such. Kuna tu vitu tu tudogo tudogo ndani. Tumikate, soda hapa. Unaona, unaweza kupata tu service twa vitu za haraka haraka. Inaitwa Jean Coutu na nimeona ziko mingi sana hapa. Inaitwa tu mini store, inaitwa tu store ama tu mini supermarket kwa Kiswahili ya kule kwetu. Naona tu vitu vidogo tudogo, hamna vitu vikubwa vikubwa. Tu vitu mtu anaweza hitaji tu nyumbani, tu sellotape, tu chains tudogo tudogo kama hutu. Unaona? Na hapa viko bei. Sio kama Dollarama, sio utapata vitu na mweshe. Huku ni bei mbaya. Unaona? Sio rahisi. Ma makeup hizi hapa. Kwa Cutex, Ndio hizo vyote ni vyote ni vya makeup, achana na mie bwana.
No, they're Cutex. Cutex and nails.
Unaona, ma Cutex ziko hapo. Ma file, bava, sijui nini, hizi zote ni wale za ma nail artist. Wanatengeneza makucha, vitu za urembo urembo huku.
And salt.
Unaona. Ma socks, ma stocking za wadada ziko pale. Mabei nje tuangalie, tujaribu kuonyesha, tuseme mbona kutuonyesha bei? Sioni bei. Sioni. Kuna zingine hawaandiki mabei. Hizi hapa bava ndio wanaandika $5 hii, kama ndio bava, kama ndio nini.
I think the bay is down.
Hizo za kupanguza panguza makucha ni $5, 3, 4, 5. Kuna tu earrings hapa tudogo.
Daddy, I found the bay. Daddy, I found the bay town.
Leave it. Ma makeup ziko hapa hivi. Denise alisemanga kupata makeup za mingi huku. Naona ziko, sema labda iko saa bei ndio ilimchokesha.
Here is the bay.
Rudisha bei ya watu kule. Kuna vitu za madola 11 hapo. Ukiona hiyo 10.99, hiyo ni 11, na hapo bado hajakuwekea tax. Wakikuwekea tax inafika hata 12. Kwa hivyo usishtuke na vitu kuona bei ni ndogo. So hapa ndo tulikuwa tunakuja na kaka kasichana kangu hapa kama Madam Shanstere ka YouTuber. Tulikuja kupiga picha ya kitambulisho chake cha makazi ya kudumu, yani inaitwa carte de resident permanent ama permanent resident card ambayo ni yake. So kila mtu kwa familia ashapiga hiyo picha, na Shanstere pia naye amepiga hiyo picha. Kwa hivyo acha tuangalie kama wameshamaliza. Dola zetu 18 zilishaenda hivyo. Ingekuwa niko Nairobi, nilikuwa naenda kwa solo dakika moja chap chap chan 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 chan, kila kitu kinakuwa kimeisha. C'est prêt?
Ouais.
Ok.
Faudra juste que vous mettiez, vous, le prénom, le nom et sa date de naissance. Faudra juste.
À la photo?
Ouais, derrière, vous la mettrez.
Oui, c'est gratuit.
Ah oui, mais vous le faites vous.
Oh, c'est moi qui va le faire.
Bah oui, y a pas de souci.
Moi, je pense que vous allez, peut-être c'est numérique, vous allez le faire.
Numérique, je peux pas.
Oh, ok.
Ouais.
Pas de quoi, on va le faire à la maison.
Ouais.
Oui.
On est le 11.
Aujourd'hui, c'est le 11 mars. Maintenant, avec les factures ici, les récits que vous m'avez donnés, si les photos n'est pas acceptées par le service Québec, je peux rentrer ici et le faire encore.
On refait. Oui. Oui.
Ok, merci beaucoup.
Normalement, pas de souci.
For me this tiny camera.
This is not a tiny camera.
It's a mini camera.
Mini camera? No.
It's a camera, I can see the circle there.
But this one is for to keep this thing safe.
Oh.
It's not for people to play with it.
Merci beaucoup.
Ok, enchanté.
Juste, refermez pas encore. Attendez juste 2 minutes que ce soit sec.
Ok, je peux aller avec comme ça jusqu'à...
Can I see my feet?
Ouais.
You will see it later until it...
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Bye.
Ok, bonne journée. Bon travail aussi. Guys, ndio hivyo. Wikushne. Tumemaliza. Tunatoka nje. Naona tu picha tuwili. Wameniambia nisituguse kwanza mpaka tukauke. Tuko hapo ndani upande wa nyuma. Dola 18. Tufoto tuwili. Cheza na wazungu we. Kula franga zetu za bure tu hapa. Maana tukula pesa za bure. Vitu viko bei huku mbaya. Wadau, kama unapigaga picha hata wewe. Wewe imagine unakuja tu kwenu mpiga picha. Unakuwa unapiga hizi picha, passport picture dola 18, picha moja haichukui hata dakika 5. Nadhani mmeona kwa video. Kila kitu imeisha, picha imetoka, amesha print, ashatupatia 18. Ukipata watu 10 kwa siku, watu 15, umejiseti tu mahali hivi na ka studio kako, professional pictures, haujatengeneza pesa. Ungali unangoja nini Afrika wewe? Kesho hakikisha Saturday unakuja live. Hakikisha saa to ukuje live, nikupatie maujanja, nikueleweshe kisi unaweza kufanya vitu na wewe ukuje huku bwana, kuja tutengeneze pesa pamoja. Tusitike hawa watu wako wanatukula tu pesa sie peke. Kuna madini nitakawapatia, yani kuna material nitawapa ya maana. Maujenzi zile zinaendelea pale. Let's cross, let's cross.
My feet.
Let's cross. You feel to be, we are going back home right now. Sawa. You will be at home. Ndio sasa shida ya kutembea na watoto hii. Wanaleta ya kupima video. Si ndio kuharibishana mtu content. Wewe mtatuelewa. Mtatuelewa bwa. So unaona maujenzi zinaendelea hapa. Hapa tayari nyumba za huku zao hawakorogagi cha simiti. Oh, sijui wanaleta mchanga hapa anatupigia kelele na manondo wako na koroga. Hakuna kitu kama hiyo. Huku wao wanaleta block. Sema, hii ni gari ni nini?
It's not a car.
Sa scooter.
Yeah.
Wao huku wanakujanga tu direct hivi na hizi block. Unaona kama hizi block hivi hapo mahali kuna simiti simiti. Hizo wanakujaga nazo wanakuwa wanabandika bandika, wanabandika bandika, wanabandika bandika. Afu wanamaliza. Na nyumba nyingi zinajengwa na chuma hivi. Ndio maana wale watu wa kusuderi wanawaitaka tena aje kwa English? Niambie mkomantere, wasuderi wanawaitaga aje? Wale wa kuchomelea, watu wachomelea. Niambie wanaitwa aje kwa English? Hapa tuko kwa site mahali ujenzi unaendelea. Unaona kisi wenzetu wanafanyanga kazi. Na hizi hapa ni pesa. Kama ulipata nafasi ya kusomea hii masoneri hivi, ukapata kacheti tu ka certificate huku, unakuja huku, unatoka kule nyumbani, unafika hapa, unasoma hata kama ni miezi 3, 4, 5, unapata tu ka certificate hivi kadogo. My friend, wewe uko mbele vibaya sana. Yaani uko mbele sana sana sana. Ile pesa utapiga ni ya ajabu. Msiku kidogo utafanya maajabu nyumbani. Niko nataka nivuke barabara, sielewi, magari iko mingi, mabasi iko mingi, iko nachomoka chomoka ovyo ovyo. So niko hapa kwa zebra crossing, lakini sielewi.
Bo, twende. Chanster twende. Kuangalia saa zingine kwa wazungu, kama hujaelewa vitu usijitietie hapa. Wake kugonga, wake kwa wao walimgonga na siku 5 Bulaya. Banze zingizia ma village people, kumbe ni wewe peke kielele yako kuvuka barabara bila kujitambua ndio ilikuletea shida. Unaona? Nilikuwa nasema juu ya hii ujenzi hapa, hii ujenzi. Hizi hapa ni pesa. Mie ewan. Ndaacha mambo ya utangazaji, ndaacha kila kitu, na mimi nisome kwanza ujenzi. Nilikuwa mjenzi wa nguo kule Kenya, nilikuwa designer, nilikuwa najenga nguo, lakini vya manguo huko sitaki. Sitaki tena kufanya ujenzi wa nguo. Nataka ndio nifanye sasa ujenzi wa manyumba, nipige pesa mubaya. Unaona? Watu wasudere, wachomelea, unasikia ni mamashini tu kule tarara kukata nini. Unaona? Sijui kama unaona kule. Ngoja nijaribu kuzoom. Shika hivi Shastere nizumie watu waone ule jamaa kule yun. Wewe una imagine huyu mtu hapa juu anamlipa pesa ngapi kwa siku? Kwa saa, si kwa siku, kwa saa. Pesa mingi sana. Kwa siku akose kutengeneza hata dola 400 ama 300 ama 500. Na unajua hizi ni kazi mnapiga hata masaa 10, sio lazima mfanye masaa 8 peke yake, hata 10 mnapiga kazi za ujenzi hivi. Na huku wako wanajenga sana kwa sababu manyumba hakuna na watu ni, usifungue hizo picha, na watu ni wengi wanakuja kuja sana, wageni wako wanakuja kutoka nchi zote, Haiti, Pakistan, Palestine, Mexico, Venezuela, Colombia, Congo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, yani Malawi, Mozambique, dunia mzima watu wako wanakuja. So inafanya nyumba zinakuwa chache. Kwa hivyo kidogo we want to cross here then we go home. Let's go and cross the other side. No. So inafanya watu wana vuka barabara kienyeji tu saa Afrika, nakwambia. Itaniletea shida hivi. Oho. Ona, sasa watu wako wanakuja wengi. Kwa hivyo wafanyakazi wanahitajika huku wengi sana. Oh, jikaze tu unafuatilia video, usichoke. Na mimi nilikujaga huku juu ya kufuatilia mavideo za watu wengine. Nikalani, kuna vitu nilifanya zikanishinda, nikafanya zikanishinda, but sasa nilikuja kupata perfect solution. Basi, najua nikajikuta kila kitu yangu inakuwa sawa. Nimekwambia kama uko na passport ama uko na kadi ya ukimbizi, usisite kufuatilia mambo ya kesi. Anyway, acha niwaachie hapa kwa sasa. Tutaendelea kuongea tena siku nyingine, lakini katika video itakayofuata kuna dada aliniuliza kwamba lazima akuwe na permit ya job, inaitwa nini, jua apply for work visa, lazima akuwe labda sijui kama na nini ya kazi, connection, labda mtu mwenye anataka kumconnect. Nitakujibia Saturday live, ujikaze ukuje sana live tuweze kuzungumza. Ndugu yangu Jonathan depuis Kinshasa, uko na makestio ya mingi sana ushaniuliza. Jonathan ni Congolais, anaishi Kinshasa lakini ni wa Este. Kwa hivyo ndugu yangu, avec l'occupation et l'agression aussi dans notre pays, tutaongea juu ya gisi watu wanaweza pata mastati ya réfugié, lakini pia gisi watu wanaweza kupata mapassport na gisi wanaweza kupata visa. Siko expert sana mu migration, lakini niko na experience ya recherche yenye nimefanya. Kwa hivyo je dois vous aider. Merci beaucoup. Hakikisha umekommente kama kuna question, pia jiabone kama hujajiabone, lakini pia like, ni muhimu sana kulike na upartage na wengine. Merci beaucoup. Tutaonana tena katika video nyingine. Thank you.